Serikali imekuja pale. Jamani, chonde chonde. Simba na Yanga hizi timu imani muokoe. Yanga wewe huna cha kupoteza. Hebu kubali kufungwa. Sisi tukakubali kufungwa, sio cha kupoteza. Wakati ule bingwa ni Coastal Union. Mnaelewa sasa? Tanga palikuwa na vikombe viwili. Mimi ni mtu wa Tanga pale. Tanga mjini. Hapa barabara ya 10 kuna taarabu pale. Coastal Union ndio bingwa. Keje Mabunda wakati ule. Baba kuna moja hapa, kuna Africa Sports, bingwa wa Jamhuri. Wakati ule kuna kombe la Jamhuri ya Muungano. Sasa hawa wako mkiani huko nataka washukue daraja, lakini leo hawasikii hawa. Wanaiona kwa sababu juzi hawajatuheshimu mchezo wa Simba na Yanga. Wamesema tumecheza na National Ahli mabingwa wa Afrika.
Dabi yetu sisi ni Al Ahly, sio Yanga.
Ahli sisi ndio size yetu, sijui nini. Nyinyi mwafunga JKT goli 5 wabovu. Sasa tukawaambia na nyinyi wabovu.
KMC wabovu.
Vipi tena nyinyi nakuaje? Hamjatuheshimu. Kwa sababu hao wanasema ni wakubwa wakubwa kivipi sasa? Sisi ndio kwanza kuona jua shekhe. 35 au 36 nani mkubwa nani mkubwa?
Na kuna mtu mmoja aliniambia kuwa Simba ni tawi la Yanga. Hiyo kauli unahisi Simba ilikuwa tawi la Yanga, yaani source ya Simba ni Yanga.
Ndio walikuwa wamewasi wenzao. Ni mfano wa chama sasa hivi, ni mfano wa chama kimoja cha CCM. Baadaye wakaasiana kutoka na vyama vingi. Kwa hiyo Simba akawasi wenzao wakagombana, wakaenda upande wa pili, tena kule wakaenda kwa Waarabu sasa. Ndio timu ikiitwa Sunderland wakati ule ya Simba. Umeelewa shehe? Ni kweli.
Lakini wanasema Simba Sport Club bado wana advantage kutokana na kuna mtu mmoja anaitwa King Kibadeni. Kuna alipiga hat-trick pale King Kibadeni ambayo bado haijavunjwa mpaka sasa hivi, na wakaenda mbali zaidi kusema kuwa Young Africa hawajavunja mwiko kutokana na tulishawapiga 5-0 tukawafunga 6-0, wao ni 5-1. Kwa hiyo kwa maana hiyo bado wana advantage kubwa sana kwa maana Simba Sport Club wao wenyewe walivyokuwa wameniambia hicho kitu. Kwa upande wako wewe mzee wangu, unaijua Simba na Yanga tangu way back huko. Ni kweli hamjavunja huo mwiko kwa maana ni wananchi?
Yaani kufungana. Ni kweli kwamba mpaka sasa hivi Simba wao wanaongoza kufunga goli nyingi. Sisi tunaongoza kuwafunga michezo mingi. Umeelewa? Kwa sababu tufunga goli 6. Si ndio? Alafu wakatufunga goli 5. Alafu wakatufunga goli 4 kule Kigoma. Sisi tumewafunga 5. Umesikia bana? Tukawafunga goli 3. Goli 3 akina nani, kina Mohamed Chinga wani, kina Idi Moshi Mnyamwezi. Tukafunga goli 5 juzi juzi hapa. Ni kweli, ni kweli kabisa. Sisi tunafunga kufunga michezo mingi.
Nyinyi mwafunga michezo mingi.
Michezo mingi. Tumewafunga sana michezo mingi. Bali wao wanafunga goli nyingi.
Swala la sasa hivi kuonekana kuna sintofahamu pale Simba Sport Club. Unahisi ni kwa sababu ya wali mfumo wao tu, baada ya hata mngewafunga goli moja au mbili au msingewafunga kabisa, hii hali ingeendelea kuwepo kutokana na kutoridhishwa na michezo yao, au unahisi kwa sababu Yanga Sport Club iliwafunga magoli mengi, Simba Sport Club ndo kumfukuza kocha na mambo mengine kama hayo yanayotokea?
Hamna. Wao yani wao hawajatarajia kwamba tutafunga goli 5. Yaani Yanga nao ni kwamba hawajatuheshimu. Wametudharau mno. Umeelewa shehe? Yaani utudharau mno mno mno. Kwanza dalili imetoka Tanga. Tanga tumecheza kule mchezo tukazidi operation, tumewazidi. Tumefunga goli 2, refa akakataa, sema no offside. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kunatakiwa kikombe kitoke, tukaenda kwenye mkwaju wa penalty, na penalty hazina mwenyewe duniani. Basi wakapata penalty, na hiyo penalty yenyewe za magumashi vile vile. Kwa sababu kipa alikuwa anafunga mstari, refa anaangalia tu. Tukasema hivi, tutaonana kwenye ligi.
Tunaona
Unasikia bwana? Sisi mkubwa ni mkubwa tu, halafu anayeweza anajua anajua tu. Tukakutana kwa Mkapa mwanangu. Na uwanja Mkapa ule umejengwa na mwanachama wa Yanga ule.
kumbe mwanachama wa Yanga
Mimi ni Mkapa na wanachama wa Yanga. Na mwanachama wangu wa CCM mwenzangu. Mwelewa bwana. Kwa hiyo pale ni kwetu pale. Nataka tuwaambie kabisa pale ni kwetu.
pale nyumbani
Pale ni nyumbani. Na bado sasa hivi wasipojirekebisha, mzunguko wa pili unakuja, mzunguko wa pili. Tabu iko pale pale.
wanasema wao wana hasira zaidi, mnaweza mkakandwa zaidi.
Hasira swande polini huko kwanza wanaitwa Simba. Mnyama. Sasa mnyama ni nyama, wewe binadamu utajiita mnyama tena rafiki yangu? Sasa hivi
Mnyama kwa maana mnyama mkali, yani usimzoee.
mnyama mkali si simba mkali ukienda polini kule. Wewe ushawahi kuona simba hapa mjini anatembea sijini hilo?
TFF imetoa faini, kuna faini ambazo Young Africa inatakiwa ilipe pale kutokana na Baadhi ya makosa yaliyofanyika pale. Faini inavyokadiriwa ni kama milioni 5 hivi. Kwa hiyo faini ambayo imetolewa pale kwa kuna Aucho, kuna yaani kwa upande wa timu tukijumlisha yote kwa jumla ni faini kama milioni 5 hivi.
Faini ya nani?
Kwa upande wako wewe zile faini zilizotolewa na Simba Sport Club imeambiwa faini yake ni milioni 1. Kwa upande wako wewe unahisi kwa kudadavua kwako kwa mtu mzima kama wewe ambao wenye busara zako unahisi kwenye upande wa usahihi hapo wa hizo faini ilikuwa sahihi?
Upande wa sajili au hizo faini?
Hizo faini walizozitoa TFF
Yanga na maadui wengi sana. Kwanza tumekata rufaa. Tumekata rufaa ya Aucho. Unasikia bwana? Hapo Yanga ina maadui wengi sana. Sasa wale maadui hawajui kwamba Yanga ni nani. Unachofanya yaani ukitokea kitu fulani fulani tayari kila mtu ameshajua huko makao makuu. Tayari itafanywa kazi. Umeelewa shehe hapo? Unaifanya Yanga mabaya tayari. Basi hivi kwa sababu sasa hivi hata ukifika Ikulu pale pana alama ya Mwenge wa Uhuru ambayo Mwenge wa Uhuru anatumia Young Africans. Na Yanga ndio timu pekee ambayo imevaa jezi ya ishawahi kuvaa jezi ya taifa, timu ya taifa. Sasa ni kwa kageni nimesahau ule mwaka, lakini ishawahi kuvaa uzi wa taifa, klabu kama klabu.
kabisa.
Hey, ulizo utaambiwa huko. Ndio timu ya kwanza. Simba hao wao hamna kitu basi tu. Hawa ni Waarabu.
Simba ni Waarabu.
Chimbuko lao Waarabu hawa. Ndio maana avaa nguo nyekundu hizi. Sasa bendera ya taifa na alama nyekundu. Na bendera ina alama nyekundu hapa.
Lakini wana tajiri ana sasa msimu uliopita alitia bilioni 3, alitia bilioni 3 za usajili. Na sasa hivi kwa hasira walizokuwa nazo zaidi manake itakuwa zaidi ya zile bilioni 3. Ufilo mzee wangu kwamba sasa hivi wanaweza wakaja wakina Mbappe kwenye dirisha dogo.
Bilioni 3. Pale kuna usajili wa bilioni 3 pale. Hiyo sio si mchezo shehe. Bilioni 1 ni sasa na shilingi milioni 1000.
Milioni 3,000 pale zimelala. Usajili ule uliouona wakina Onana wakina nani?
Kwani milioni
Milioni 3,000 pale.
bilioni 3. Ah, huo ni uongo. Watu wanaliwa. Umesikia shehe? Watu wanapigwa. Hata Yanga tushawahi kupigwa sisi kwa Okwi. Umesikia bwana?
Yanga mshawahi kupigwa.
Tukaambiwa tushawahi kupigwa kwa Okwi. Mwambia Okwi amesajiliwa miaka 2, kumbe ni miezi 6. Akadanganywa Manji. Na ndio maana engineer sasa hivi, engineer mwenyewe kama engineer, rais anaenda mwenyewe kwenye mechi yupo. Umesikia bwana? Kwa mfano Mo pale anatakiwa sasa yeye yuko mwenyewe ndani, lakini kama vile vile hamna watu wasema wapige.